Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo twende tukajifunze dua iliyomlinda msichana Fatima asiweze kudhuriwa na watu wabaya nyakati za usiku. Na dua hii inatokana na jina la Allah Jalla fi ula. Walillahi alhamdu. Hebu leo twende tukasome kisa hichi tuweze kuona ni jina gani ambalo likisomwa kwa mfumo wake linaweza kukuwekea ulinzi dhidi ya watu ambao sio wema. Ni kisa katika visa ambavyo vimetokea katika miji na vimenukuliwa katika vitabu. Wanasema wanawachuoni ya kwamba kanatil madina ta'raqu fi sukuni ajibe, mji ulikuwa umetumbukia katika ukimya wa ajabu. Maana yake usiku umetanda, watu wote wamekushalala, kimya kabisa kabisa. Wataltamiu adwa'u shawari' fi dhulmati al-layl, na taa za barabarani zilikuwa zinang'ara katika giza kubwa kabisa la usiku. Taa tu za barabarani zinang'ara. Wakanat Fatima wa hiya fatatu saliha taudu ila baitiha ba'da yawmin tawil min al'amali fi wasati almadina. Na vile vile Fatima ambaye alikuwa ni msichana mwema, alikuwa anarudi nyumbani baada ya siku ndefu kabisa ya kazini kwake katika mji huo. Fatima sasa anarejea kutoka kazini, anarudi nyumbani, lakini hakuona shida yeye kurudi nyumbani usiku ulipokuwa umeingia sana, na siku hiyo alikuwa amechelewa, kaamua kujilazimisha kufanya kazi hivyo hivyo bila ya kutoka kazini mpaka usiku wa sana ulipomkuta. Watu wote wamelala, watu wote wamerudi majumbani, mitaa imepoa, zinasikika tu gari moja moja zikipita na mataa yakiwa yamewaka barabarani. Fatima naye ndiyo anarudi nyumbani wakati huo. Lakini vile vile kanat saatu qad iqtarabat min muntasafi al-layli wa qalla al-maratu fi at-tariqi, saa ilikuwa imekaribia usiku wa manane na wapita njia walikuwa wachache sana katika njia ama barabarani. Lakini fasha'arat Fatimatu bishay'in min al-khawf walakinaha tawakkalat ala Allah. Kadhalika tunasema kwamba kwa kuwa saa ilikuwa imekaribia usiku wa manane na wapita njia walikuwa wachache barabarani, Fatima alihisi hofu kidogo. Fasha'arat Fatima bishay'in min al-khawf, kiasi kidogo cha hofu kilimpata Bi Fatima. Walakinaha tawakkalat ala Allah, lakini Fatima alimtegemea sana Mwenyezi Mungu na kuwa na yakini kwenye moyo wake na akili yake na fikra zake na mawazo yake ya kwamba kuna tisha sana, lakini Allah yupo pamoja nami na Mungu ndiye atakayenilinda. Wabainama hiya tamshi bikhuti saria, alipokuwa anatembea kwa hatua za haraka haraka Bi Fatima huyu, huku akiwa amejawa na uoga mwingi sana, Basi kharaja arba'atu rijal min zuqaqi mudlimi wahaswaruha min kulli jaibi. Alipokuwa anatembea hatua hizo za haraka haraka, basi wanaume wanne walitokea katika njia nyembamba tena yenye giza, lakini wanaume hawa wakawa wamezingira pande zote wakiwa kwa mbali. Yani ni kama vile unaona mtu mmoja yule kule, mwingine huyu yuko nyuma yako, mwingine kulia kwako, mwingine kushoto kwako, halafu wote wanakufuata huku wamekamata silaha mikononi. Hicho ndicho kilichomtokea Fatima. Wanakuja taratibu taratibu, na kila unayemtazama anakuashiria kukufuata wewe, yani anaashiria kwamba ana hamu ya kukufuata wewe. Tena wanakuja taratibu, wala hawakuwa na haraka, kwa sababu wanajua huu ni usiku sana na wala hatuna tabu, yani ni kama vile wako nyumbani kwao tu. Fatima akitazama nyuma, kuna mtu anamjia, mbele yake kuna mtu anakuja, kulia kwake kuna mtu anakuja, kushoto kwake kuna mtu anakuja. Manake hawa watu wanakuja kwa makusudio ya kumdhuru. Moja kwa moja Fatima wasiwasi sasa ukamjaa zaidi, akachanganyikiwa, akawa haelewi, maana anajua kabisa sasa leo ndiyo kimbembe, maana wanaokuja kila mtu kashika silaha, na kama unavyojua silaha za wenzetu za usiku, kila mtu kashika silaha. Kwa hiyo moja kwa moja ni ishara kwamba hawa wananifuata mimi, na huna pa kukimbilia, kwa sababu ukienda kulia kuna anayekufuata, kushoto kuna anayekufuata, mbele kuna anayekufuata, nyuma kuna anayekufuata. Na maskini ni mtoto wa kike, bora hata angekuwa mwanamme angeweza kujua pengine ni njia gani anaweza akaitumia ya haraka ya kuweza angalau kukimbia na kuwakwepa kwa kasi ya ajabu. Lakini na wao baada ya kujua ni mwanamke, wala hawana haraka naye, kwa sababu wanajua huyu ni wa kwetu, hana ujanja na hawezi kutukimbia. Sasa nini kinachoendelea? Endelea kusikiliza kisa hichi. Faartajafa qalbuha. Ulama wanatuambia faartajafa qalbuha, moyo wake Fatima ulitetemeka sana. Watawaqafat qadamaha, na nyayo zake zikasimama au miguu yake ikasimama, manake akashindwa aende wapi, kwa sababu wale wanatoka kila pande. Walam tajid ahadan yunqidhuha illa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuona mtu yoyote wa kumwokoa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani maana yake mwisho wake hakuwa tena na yoyote muokoaji zaidi ya Mola aliyemuumba. Huyo ndio aliyekuwa muokoaji wa Fatima katika zahma hiyo. Basi kilichoendelea ni kwamba fa'amadat ainaiha, Fatima alifumba macho yake pale pale asione kinachoendelea mbele yake. Warafa'at qalbaha ila samai, akainua moyo wake mbinguni kwa Mola wake huko mbinguni. Waqalat bisautin khafit mumtali bilyaqini, akasema kwa sauti ya chini kabisa iliyojaa yaqini. Amejaa yaqini, anamkumbuka Mola wake. Anasema nini? Anasoma dua. Dua gani? Ni dua ambayo inatokana na jina hili.
Sikiliza alichokisema Fatima dhidi ya zahma kama hii aliyokutana nayo. Fatima akasema, ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh, ihfidhni bihifdhika wanajjini min sharri man arada bi su'an fa inni la amliku li nafsi dharra wala naf'a illa bika. Hiyo ndiyo dua aliyoisoma Fatima, tena akiwa amefumba macho. Narudia tena, Fatima akasema dua hii, ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh, mara tatu akitamka jina hili. Kisha akasema, ihfidhni bihifdhika wanajjini min sharri man arada bi su'a fa inni la amliku li nafsi darran wala naf'an illa bika. Hii ndiyo dua ambayo Fatima aliisoma. Baada ya kusoma dua hiyo, wama hiya illa lahadatun hatta sami'a sautu sayaratin taqtarib, haikupita muda, ghafla ikasikika sauti ya gari likikaribia eneo lile ambapo alipo Fatima. Maanake ni miongoni mwa magari ya abiria, kwa limetokea tu gari linapita, wale watu wakiwa wanamfuata Fatima wanalipisha lile gari ili lipite liende pale mbele ya Fatima pia likapite, wao waendelee na balaa lao la kuendelea kumfuatilia Fatima na kumletea madhara ya kumuathiri na kumdhuru na kumuibia. Lakini vile vile kilichotokea ni kwamba, kilichofanyika ni kwamba lile gari lilipofika pale mbele ya Fatima likasimama na likamwambia panda tuondoke. Fatima akapanda katika gari, gari likaondoka. Wakati Fatima anapanda katika lile gari, basi faartabaka rijal wafarru sari'an kaannahum lam yakunu, wale wanaume wakachanganyikiwa na kuanza kukimbia haraka kana kwamba hawakuwepo katika maeneo ya tukio lile. Maana wakajua kama huyu ili gari limempakia huyu binti, basi pengine kunaweza kukawa kuna watu wenye silaha ndani ya ili gari, wakatushuti wakatuletea madhara. Kwa hiyo wakabaki wamekimbia. Basi baada ya hapo, fafatahat Fatimatu ainaiha wanhamarat dumuu ala khaddaiha waqalat biqalbin shakirin alhamdulillahi alladhi najjani. Fatima akafungua macho yake, machozi yakamtiririka mashavuni mwake, na akasema kwa moyo wenye shukurani zote, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Fatuma anashukuru. Kwa yote katika yote, Fatuma akatambua kwamba kilichomuokoa katika lile zahma ni kumtegemea Mungu na kufanya dua yake katika dua ambazo zimefundishwa zinaweza kumwokoa mtu yoyote. Fatuma aliisoma dua hii. Sasa dua yenyewe ndiyo hiyo, ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh. Kama endapo utakutana na tatizo lolote njiani, soma dua hii. Kama Fatuma alivyokuwa ameisoma, basi na wewe soma dua hiyo. Nairudia tena kwa mara ya mwisho ili upate kuielewa. Inasema, ya Hafidh, Ya Hafidh, ya Hafidh, ihfidhni bihifdhika wanajjini min sharri man arada bi su'a fa inni la amliku li nafsi dharran wala naf'an illa bika. Dua hii ni mujarabu, ikariri kichwani dua hii. Wallahi, ukipatwa na tatizo lolote lile mbele yako, basi ikiwa ipo kichwani dua hii isome, itakuonesha maajabu na utastafidi, utafurahi na mambo yatakuwa safi na salama. Na mwisho kabisa, naomba nikutangazie, tunavyo vile vitabu vizuri kabisa, vitabu vya dua. Kama unavihitajia vitabu vyetu, ni vitabu vya majina 30, sadaka yake ni shilingi 15,000. Kwa yoyote anayevitaka vitabu hivyo, vinapatikana kwa njia ya PDF. Na mwisho kabisa, tunatoa wito kwa wanaotaka kujiunga na darsa letu. Tunalo darsa kupitia YouTube ambalo Mungu akipenda litaanza mwezi wa kwanza insha Allah tarehe 1. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kusajili watu katika grupu letu. Kama na wewe unataka kusajiliwa katika grupu hilo, basi tutumie ujumbe kwenye WhatsApp kupitia namba zetu hizi. Sema kwamba na wewe unataka kuungwa katika darsa la WhatsApp grupu, tuweze kukuunga katika grupu letu, uweze kujifunza mambo mengi sana katika grupu letu, haswa katika masuala ya dua na kuweza kupata faida tofauti tofauti katika grupu letu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.